Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam,
pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla. Baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena kwa mara nyingine shukurani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki kuidiriki siku ya leo na muda kama huu. Na hii leo tunahesabu tumeuanza mwaka mpya wa hesabu za miladia, na tulianza kuhesabu toka tumezaliwa, na ndizo tarehe ambazo tunapokelea kwazo mishahara, lakini pia wanafunzi wetu hufunga mashule na kufungua. Kwa ni mambo ambayo taarafna ala anfusina, tumekubaliana sisi wenyewe tutahesabu kwa mtindo huo. Kwa hiyo kuna wajibu wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa taufiki ya kuidiriki siku ya leo, japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndugu zangu, jambo ambalo tumekuwa tukilifanya katika kituo hiki ni jambo muhimu mno, kwa sababu tunajitibia kupitia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maelekezo ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza. Na ni lazima tuamini ya kwamba unapojitibia kwa Qur'ani basi matokeo huja haraka. Lazima uamini hilo. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, mwanawachuoni huyu anasema, man la yashfihi al-Qur'anu fala shafahu Allah wa man lam yakfihi fala kafahu Allah. Yoyote asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumponya, basi mtu huyo hatoponywa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe huamini kwamba Qur'ani inaponyesha, basi Mwenyezi Mungu hawezi kukuponya. Kwa hiyo hapa utaona kwamba imani ya mtu ikiambatana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vinakwenda kufanya vizuri katika maradhi. Lakini mwanawachuoni huyo akasema, wa man lam yakfihi fala kafahu Allah, na yule asiyeamini kwamba Qur'ani inaweza kumtosha kwenye maisha yake, basi mtu huyo hatotoshelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tunafundishwa nini? Imani yako na Qur'ani vikiungana vinakwenda kufanya kazi vizuri katika maisha yako. Na tunaposema maisha ni pamoja na milango ya afya, ni pamoja na milango ya mali, ni pamoja na milango ya biashara, ni pamoja na milango ya ndoa na mambo kadhaa wa kadhaa. Kwa hiyo unachotakiwa kuwa nacho ni imani, kisha imani yenyewe iambatane na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuanzia jana tumehudhuria hapa, tumemuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia aya zake tukufu na adhkari mbalimbali na adhkari, tumefunga mafundo 12 na leo tunaendelea kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi naamini kwa mwenye imani Na kwa mwenye yakini atauanza mwaka huu vizuri, tusemeni inshallah.
Inshallah.
Tusemeni tena inshallah.
Inshallah.
Dua ya leo kama tulivyokuwa tukitangaziana inahusika na zile aya zote ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja nuru ndani ya Qur'ani, aya zote, kwa sababu lengo letu sisi ni kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie nuru katika miili yetu, atie nuru katika biashara zetu, atie nuru katika ndoa zetu, atie nuru katika kazi zetu, ili mwaka huu 2023 tung'are, mambo yetu yawe katika mustawa na hali iliyokuwa bora. Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Lakini kama mlivyoona jana, tulianza kutoa kombe, ambapo kombe hilo rasmi linatakiwa litumike leo, likiambatana na shajaratun nur, ule mti mkavu ambao ukiuloweka kwenye maji masaa kadhaa huwa unachipua na kustawi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeumba viumbe vyote hivi. Miongoni mwa hivyo viumbe wakiwemo binadamu na majini, wakiwepo wanyama, lakini kuna miti. Na kila miti Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani yake ameweka siri na ameifadhilisha, inazidiana yenyewe kwa yenyewe. Kuna miti ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameifadhilisha ikawa ni miti chakula. Miongoni mwa hiyo miti kuna mazao na matunda. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameipa ubora kuwa ni chakula kinachotumiwa na wanadamu. Lakini kuna miti ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia kuwa ni miti dawa, akaweka siri nyingi katika hiyo miti dawa. Na vyote hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviumba kwa ajili yetu sisi na si kwa ajili ya vitu vingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia, bila shaka ni yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekuumbieni nyinyi wanadamu vyote vilivyomo katika ardhi hii. Na miongoni mwa vilivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili yetu sisi ni hii miti dawa. Miongoni mwa miti dawa ni hii shajaratun nur, ni mti unaotia nuru, ni mti mkavu, ni mti uliochakaa. Lakini miongoni mwa maajabu, ukiutia kwenye maji masaa kadhaa, ule mti unaanza kunawiri, unachipua na kustawi. Allah anatutaka tuutumie mti huu kunawirisha mambo yetu, tuutumie mti huu kustawisha mambo yetu, tuutumie mti huu kuchipulisha mambo yetu, na hasa tunapouanza mwaka huu ambao ni mwaka mpya. Na wewe utanuia, e Mwenyezi Mungu, kama ambavyo mti huu umechakaa, umekauka, umechoka, umekufa, ndivyo ambavyo mambo yangu mimi yamechakaa sana, yamechoka mno, yamekufa. Na uroweka mti huu, lakini baada ya masaa kadhaa, kwa huruma yako na utukufu wako utachipua na kustawi na kupendeza. Na mimi ninataka hivyo hivyo mambo yangu yachipue na kustawi na kupendeza na kunawirika. Innamal a'malu binniyati, mti unakwenda kufanya kazi kutokana na vile utakavyonuia. Ndiyo maana tunasema kunuia ni jambo muhimu kweli kweli. Hii ni shajaratun nur, ambapo unatakiwa uanze mwaka huu kwa kuukoga mti huu. Lakini kama ambavyo tusemavyo, kila kitu huwa kina password. Wewe tazama, Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna fi habati saudaa shifau likulli dai, hakika katika habatu saudaa, habatu saudaa ni dawa, ni punje nyeusi hivi zinaitwa habatu saudaa. Mtume anasema katika habatu saudaa kuna ponyo kwa kila ugonjwa.
Lakini mimi ninaamini wapo watu ambao wametumia dawa hii lakini hawakupona maradhi. Je, mtume ni muongo? Maki kila mmoja yuamini kwamba mtume hawezi kusema uongo. Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu ndani ya Qur'ani mtume akasema, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Mtume hatamki kutokana na matamanio ya nafsi, hajitamkii tu. Lile analolitamka mtume ni wahyi kutoka kwa nani? Kwa Allah. Na Allah asdaqul qailin, ni mkweli zaidi ya watu wote. Kwa hiyo akitamka mtume ndio ametamka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtume anasema katika habatu saudaa kuna ponyo kwa kila maradhi, lakini wapo watu wametumia habatu saudaa hawakupona. Mtume hakumaanisha uitumia habatu saudaa yenyewe kama yenyewe, lazima ufanye utafiti. Hii habatu saudaa ikiungana na hiki na hiki na hiki inafanya nini? Ndio maana tunaambiwa ilmu tibi asasuhu mabniyu ala tajarubi, elimu ya tiba msingi wake umejengewa kwenye majaribio. Lazima ujue unachanganya nini kwenye habatu saudaa ili iweze kuwa ni dawa ya kila ugonjwa. Na ndivyo ilivyo kwenye huu mti. Huu mti watu wengi wanautumia, lakini hawafanikiwi kwenye lile wanalolitarajia, kwa sababu kuna namna ya kuutumia huu mti. Kama unavyoitwa shajaratun nur, ni mti unaotia nuru. Lazima lipatikane kombe linalotokana na aya za nuru. Leo tunasoma dua ya nuru, lakini pia lazima upate kombe linalotokana na aya za nuru. Aya hizi ziko ndani ya Qur'an. Moja miongoni mwa aya maarufu ambayo nimekuwa nikisoma siku zote hapa mbele yenu ni ile inayopatikana katika surati Nur. Ndani ya Qur'ani kuna sura inayoitwa Suratu Nur. Imeitwa hivyo kwa sababu Allah amezungumzia nuru. Samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu ndiyo nuru ya mbingu na ardhi. Mathalu nurihi, mfano wa nuru yake, kamishkati, ni kama vile tungi. Fiha misbah, kwenye tungi lile kuna taa. Almisbahu fi zujaja, taa yenyewe iko kwenye kioo. Kwa wale ambao wamewahi kutumia zile taa za chemli. Kamishkati ni kama vile tungi, fiha misbahu, ndani yake kuna taa. Almisbahu fi zujaja, taa lenyewe likiwa katika kioo. Azujajatu kaannaha kaukabun durriyu, kioo chenyewe kinang'ara kama vile nyota ya durii. Nyota ya durii ni nyota inayong'aa kweli kweli. Yuqadu min shajaratin mubaraka, tena taa lenyewe limewashwa kwenye mti uliobarikiwa. Zaituna, mti wa zaituni, la sharqiyatan wala gharbia, sio wa mashariki wala wa magharibi. Yakadu zaituha yudhi'u, yanakaribia mafuta yake kuangaza. Walau lam tamsasuhu nar, hata kama hayajaguswa na moto. Nuru ala nur, ni nuru juu ya nuru. Yahdi Allahu linurihi man yasha, Mwenyezi Mungu anamuongoza kwa nuru yake yule anayemtaka. Wallahu bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mjuzi. Aya hii inaandikwa, aya hii kwa zaafarani, lakini ndani yake kunatiwa maul wardi, kunawekwa na miski. Ndiyo kombe hizi tunazokugawieni hizi, tumeandika aya hii kwa lengo kung'arisha nyota yako, kutia nuru katika mwili wako, kung'arisha biashara zako, lakini pia kung'arisha ndoa yako. Ayatu nur, aya za nuru zimeingia kwenye kombe hili. Kwa hiyo unapoutumia huu mti lazima uchanganye na kombe hili. Hiyo ndio password. Sije ukaona tu kwamba mti ukiuroweka unachipua na kustawi basi unakoga. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa viingie. Lakini pia nyinyi mtakumbuka pamoja na mimi kisa cha Zulaikha.
Zulaikha ambaye alikuwa ni mke wa Azizi. Katika nyumba ya Zulaikha na Azizi alilelewa Nabiyullah Yusuf alayhi salam. Na kama tujuavyo kwamba Nabiyullah Yusuf alikuwa ni mzuri kweli kweli. Tunaambiwa asilimia 99 Nabiyullah Yusuf alipewa uzuri, si tukapewa asilimia 1 tu. Lakini pamoja na hivyo, sahaba mmoja anahadithia Mtume aliwahi kusema uso wa Nabiyullah Yusuf alayhi salam ulikuwa unang'ara kama mbaramwezi ya tarehe 15. Lakini sahaba yule alitoka usiku wa mbaramwezi ya mwezi 15 akautazama uso wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaukuta unang'ara kuliko mbaramwezi. Kwa hiyo utaona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mzuri zaidi na uso wake ulikuwa unang'ara zaidi kuliko Yusufu, kwa maelezo haya. Lakini Yusufu alipewa asilimia 99 za uzuri, kapewa asilimia 99 za uzuri. Sisi wengine tumepewa asilimia 1 tu. Kwenye hiyo hiyo asilimia 1 ndio tunanyang'anyiana. Kuna mwingine anaitwa handsome boy kwa asilimia kamoja tu akako, mwingine anaitwa beautiful, asilimia 1 ile. Wakati Nabiullah Yusuf alayhi salam analelewa kwenye nyumba ya Zulaikha, Zulaikha akamtamani, Zulaikha akampenda, mpaka siku moja akamwita chumbani, Yusufu njoo huku. Yusufu hakukataa kwa sababu anajua anaitwa na bosi wake. Ameingia ndani, yule Zulaikha akafunga milango, kisha akajiachia. Tunaposema akajiachia inafahamika. Akamwambia Yusufu, haitalak, Yusufu ushindwe mwenyewe. Mimi na wewe tungesema tumepata zari la mentali, si ndio? Zulaikha yuwamwambia Yusufu, haitalak, ushindwe mwenyewe. Sasa kazi imebakia kwako, kila kitu kiko tayari. Tazama Nabiullah Yusuf alayhi salam alivyojibu, akasema innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu dhalimun, hakika mume wako wewe ni bosi wangu mimi, ananifanya naishi vizuri hapa, nakula nalala. Kwa hakika yoyote atakayefanya hivyo basi huyo atakuwa ni dhalim. Yoyote atakayefanya hivyo atakuwa ni dhalim. Mimi siwezi kufanya hivyo. Yule Zulaikha akamkamata kwa nguvu Nabiullah Yusuf alayhi salam. Ni mwanamke mpaka mwanamume. Yusufu na yeye kafanya machachali, akajikwamua kutoka kwenye mikono ya Zulaikha, akaanza kukimbia. Kwa kudra ya Mungu, ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila alipokuwa akiufikia mlango, mlango ulikuwa unafunguka. Milango ilikuwa ni mingi, ule mlango wa mwisho unafunguka na mume wa Zulaikha naye anaingia, akimuona mkewe yuko katika hali mbaya. Wakati ule Yusufu anakimbizwa na Zulaikha, yule Zulaikha alishika kanzu ya Yusufu kwa nyuma ikachanika, ikawa ndio nusura. Vinginevyo kama angemshika isingechanika, angebahatika kumkamata na sijui kungetokea nini. Sasa mume wa Zulaikha anatokea, anamkuta mkewe yuko katika hali mbaya, Yusufu naye wahema. Pale pale mwanamke akageuza kibao. Nyie mnajua wanawake mna hila sana. Akamwambia mume wako, ma jazau liman arada li ahlika sua, hivi mume wangu unaweza ukamlipa nini mtu muovu anayetaka kumzini mkeo? Hivi unaweza ukamlipa nini? Huyu Yusufu ataka kumzini mimi na hapa namkimbiza kwa sababu niweze kumkamata ili tuweze kumhukumu. Unajua alichokijibu mume ni nini? Yeye mume hakujibu, ila Zulaikha mwenyewe akawahi kujibu. Yaani kauliza swali alafu akajibu yeye mwenyewe. Tazama hila za wanawake. Yaani anamuuliza swali mumewe, mume wangu, ma jazau liman arada li ahlika sua, utamlipa nini yule anayetaka kumzini mkeo? Yeye mwenyewe Zulaikha akasema illa an yusjana au adhabun alim, malipo yake afungwe huyu au apewe adhabu kali, asiuliwe. Ndio maana yake, kwa sababu angeacha mume kujibu, mume kwa wivu wake angesema huyu tumuue.
Na angeuliwa Yusufu, Zulekha asingempata tena, kishauliwa atampata wapi? Kwa akaona huyu asiuliwe huyu, kwa sababu bado mimi namtaka. Yeye mwenyewe mwanamke akasema illa ayusjana au adhabun alim, huyu auliwe tu au huyu afungwe tu au apewe adhabu kali, asiuliwe. Ndivyo walivyo wanawake, sababu anajua nitampata baadaye. Tena huenda katika kule kufungwa kwake na kule kuadhibiwa, inawezekana iko siku akanambia mimi nimekubali, mwambie mume wako anifungue na anisitishie adhabu hizi. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema inna kaida shaitan kana dhaifa, vitimbwi vya shaitani ni dhaifu mno, lakini vitimbwi vya wanawake Allah akasema ni vikubwa. Kumbe huyu mwanamke anamzidi vitimbwi shetani. Wewe unafikiri ni kiumbe wa kawaida? Ni hatari sana wanawake. Yaani mwanamke anamzidi vitimbwi shetani. Vitimbwi vya mwanamke ni vikubwa kuliko vitimbwi vya shetani. Lakini pale yule Zulekha alikuwa na mtoto mdogo, mtoto mchanga, hajafikia umri wa kusema. Yule mtoto alitoa ushahidi akasema, ya abat in kana qamisuhu qudda min qubuli fasadaqat wa huwa min alkadhibin, ewe baba yangu, ikiwa kanzu ya Yusufu imechanika mbele, basi mama mkweli na Yusufu mkatika waongo. Kama imechanika mbele, basi huyu Yusufu ndo alikuwa akimtaka mama. Wa in kana qamisuhu qudda min duburi fakadhabat wa huwa min as-sadiqin, na ikiwa kanzu ya Yusuf imechanika nyuma, basi Yusufu ni mkweli na mama ni katika warongo. Yule Azizi alipoitazama kanzu ya Yusuf imechanika nyuma, pale pale alisema innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim, hakika hizi ni hila zenu nyinyi wanawake, kwa hakika hila zenu ni kubwa. Maneno yako ndani ya Qur'ani, innahu min kaidikunna, hakika hizi ni katika hila zenu nyinyi wanawake. Inna kaidakunna adhim, hakika vitimbu vyenu nyinyi wanawake ni vikubwa. Ni maneno anayazungumza Azizi, lakini Allah ameyasajili ndani ya Qur'ani. Ndio Qur'ani yenyewe hiyo. Allah anasema vitimbi vya wanawake ni vikubwa, lakini sehemu nyingine anasema inna kaida shaitana kana dhaifa, hakika vitimbi vya shetani ni dhaifu, vya mwanamke ni vikubwa. Kisha yule Azizi akamwambia Yusufu, a'rid an hadha wastaghfiri li dhanbiki innaki kunti minal khati'in. Hebu Yusufu, ya dharau haya mambo, usiyatangaze kule nje, ni mambo ya aibu. Na wewe mwanamke, omba maghfira kwa Mwenyezi Mungu kwa makosa yako. Wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu waliokosea kabisa. Sasa pale habari zikavuja mjini Misri, wanawake wakawa wanamcheka Zulekha, wanasema imraatu azizi turawidu fataha an nafsi, mwanamke wa Azizi amefikia hadi ya kumtaka mfanyakazi wake. Kad shaghafaha hubba, kweli mwanamke mwenzetu kazidiwa na mapenzi. Sisi mapenzi kweli anatuzidia, lakini mwenzetu katuzidi, mfanyakazi. Habari zinaenea kwenye misiba, habari zinazungumzwa maharusini, habari zinazungumzwa, zimemfikia Zulekha mwenyewe. Akasema, nyinyi hamumjui Yusufu, hamumjui niliyemtaka ni mtu wa aina gani. Akaandaa hafla, akawaita wanawake wote wa mji ule, kisha akawapa visu na vitu vya kumenya, wakawa wanamenya, wao hawana habari. Yule Yusufu ndani kule, Yusufu ndani kaandaliwa, kavishwa vizuri, kisha anaambiwa sasa, Yusufu, ebu watokee. Yusufu alipotokeza tu hivi, wale wanawake walivyomuona, Mwenyezi Mungu anasema falamma raainahu, pindi walipomuona, akbarnahu, walimtukuza, waqatana, na wakawa wanakata mikono yao bila kujijua. Waqulna hasha lillah, na wakasema tunamuapa Mwenyezi Mungu, ma hadha basharan, huyu si binadamu, huyu si kiumbe huyu, in hadha illa malakun karim, huyu ni malaika aliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huku wanakata mikono bila kujijua, damu zinatiririka zinavuja, wao hawajui.
Baadaye Yusuf anarudi ndani, yule Zulekha anaambia, hebu tazameni mikono yenu, kati ya mimi niliyomtaka lakini nimesalimika, wala sikufanya naye machafu, na nyinyi mlokata mikono yenu, endeleeni kucheka. Huyu ndio Yusuf. Sasa maneno haya wanawazuoni wanasema yakiandikwa kwa zaafarani, halafu kukachanganywa miski na maji wardi, basi Mwenyezi Mungu anajalia nuru katika mwili wako. Tena utawashangaza watu, wanaweza wakadhani kwamba wewe ni malaika uliokirimiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ni maneno yanatumika mno kwa ajili ya kuondosha husda, vijicho na nuksi, na kung'arisha nyota na kurejesha mvuto kama mvuto aliokuwa nayo Nabiiullah Yusuf alayhi salam. Ndiyo maneno ambayo tumeandika, tumechanganya na kombe ambalo tumeanza kulitoa jana, na hili kombe ndio linatumika pamoja na huu mti unaoitwa Shajaratun Nur. Ndio maana nikasema Mtume aliposema katika habatu saudaa kuna ponyo, lazima ujue hiyo habatu saudaa unaitumia vipi. Kadhalika huu mti, sio kusema mti unachipua tu na kustawi alafu inatosha. Baada ya kuwa umechipua na umestawi, unachanganya na nini yale maji? Unachanganya na aya ambazo ni munasabati, zinanasibiana na mti wenyewe, ndio mti utakwenda kufanya kazi vizuri. Tunahangaika, inatuchukua taklifu kubwa kuyaandaa haya kwa ajili yenu nyenye. Ndio juzi nikasema kwa hasira, mtu anapoletewa kitu chenye thamani asijue thamani ya kile kitu, hatofautiani na punda anayebeba zigo la dhahabu. Maana punda hawezi kunufaika na dhahabu, hata kama atabeba mikufu ya dhahabu, punda anavaa mkufu. Sasa tusiwe kama punda, ukiletewa kitu chenye thamani kama hivi ni lazima ukitumie. Sasa leo tutatoa hii miti hapa, tena kwa masharti nafuu kabisa, tutatoa hii miti. Lakini dawa ya mafundo haikuwa rasmi kwa ajili ya jana tu. Jana tuliamua kufanya hivyo ili tuvizie, lakini pia mwanzo wa mwaka dawa ya mafundo una uwezo wa kuitumia ili uweze kuanza mwaka vizuri. Kwa wale ambao hawakufanikiwa kuchukua jana dawa ya mafundo 12, wachukue leo. Kwenye dawa hiyo kuna miti 12. Tumefanya utafiti, tumefanya bahthi. Kila mti mmoja katika miti 12 iliyoingia kwenye dawa ya mafundo unaweza kubatilisha uchawi, unaweza kufungua mafundo ya kichawi, unaweza kuondosha hasadi pamoja na vijicho, lakini pia unaweza kung'arisha na kurejesha mvuto na kufungua mambo mengi ya kheri. Kila mti mmoja pana miti 12 kama ambavyo mafundo yake ni 12 yalikuwa, na kama ambavyo mwaka una miezi 12. Hukubahatikiwa kupata jana, basi jitahidi leo upate hii dawa ya mafundo 12. Lakini pia kuna Zaitun Nur, ile miti yote inayotumika kwa ajili ya kung'arisha nyota na kurejesha mivuto, tumekamua mafuta yake. Kuna namna ya kutia kwenye mafuta ya zaituni, kisha unachemsha pamoja na ile miti, unakamua, yanapatikana mafuta yake. Na kuyapata mafuta ya mzaituni peke yake ni gharama kutosheleza, na ndio maana pisi tuliandaa chache sana. Kwa taarifa yenu, Zaitun Nur zilikuwa ni pisi 200 tu. Watu wamekuwa wavivu tu wa kununua dawa, lakini pisi zilikuwa ni 200. Kwa nini? Kwa sababu dawa zenyewe zinachanganywa na kupikwa na mafuta ya mzaituni, na mafuta ya mzaituni ni gharama. Ndani yake tuliweka kasela, lakini pia tukaweka mkurungu, tukaweka mti mkuu, tukaweka mkunazi, tukaweka muosha fedha, tukaweka mkanya, tukaweka italigula. Mzaituni tukamimina, tukachemsha, tukakamua, ikapatikana Zaitun Nur, mafuta yanayotia nuru. Kisha tukayafanyia visomo kwa sababu ndio password yake. Kwa kuna mtu mwingine hajui Zaitun Nur ni nini, ni zile dawa zote za mvuto ndio zimeingia humo.
Lakini pia tumeweka mafuta ya miski. Ukiinusa ile Zaitun Nur utaona inanukia mafuta ya miski. Lakini pia tumeweka Binti Sudan, na yenyewe ina harufu nzuri, na ndio maana tumetoa milzi 50 tu kulingana na uhaba wa vitu vyenyewe. Kwa hiyo mafuta haya ya nuru ni katika mafuta muhimu kweli kweli kuliko unavyofikiria. Sasa siku ya leo kwa mtu ambaye atachukua dawa ya mafundo 12, lakini pia apatiwe Zaitun Nur, tutampatia na kombe, lakini pia tutampatia na huu mti kwa siku ya leo. Sasa hata kama ulichukua jana, leo ni siku ya ofa, unatakiwa ujirudie. Leo ni siku ya ofa, ujirudie. Tutampatia kombe, tutampatia mti, tutampatia Zaitun Nur, tutampatia na dawa ya mafundo 12. Jambo ambalo huwezi kupata. Itakiwa wewe ununue mafundo 12 10,000, Zaitun Nur 10,000, mti pamoja na kombe lake ununue shilingi 5,000, 25,000. Lakini leo tutatoa kwa shilingi 10,000, vitu vyote hivi utavipata. Sasa nitoe fursa kwa wale watakaohitaji kuja kuchukua, hata kama ulichukua jana, leo una uwezo chukua, kwa sababu mwezi wote huu unaweza kuendelea kutumia. Ndio mwaka mpya hivyo umeanza. Kwa hiyo inshallah tufanye zoezi hili ili baadaye tuje tuingie katika dua inshallah. Ngapi? Anza na za kwanza moja hizo. Unauacha ule mti kwa masaa kadhaa, kama ni masaa 5, kama ni 6, kama ni 7. Unakwenda kuutazama umechipua, utachanganya kombe lako humo, utachukua maji kidogo utakunywa. Baada ya kunywa, utachukua dawa yako ya mafundo kidogo kama vijiko 2 utatia humo kwenye maji. Kisha utachukua mafuta ya Zaitun Nur kifuniko kimoja utaweka humo, unakoga sasa. Na kwa wenye kutaka kudekia utachanganya hivyo hivyo. Baada ya kuwa mti umechipua utadekia katika biashara yako. Narudia tena, loweka mti mmoja kwenye maji yanayotosha kuoga mwili mzima au yale maji yanayotosha kudekia. Ule mti ukishakuwa umechipua na umestawi, mimina kombe. Kama unataka kunywa utakunywa baada ya kuwa umemimina kombe kwenye maji hayo. Baada ya hapo unaweza ukatia dawa yako ya mafundo vijiko 2, lakini pia utachukua kifuniko kimoja cha Zaitun Nur utaweka, utakoga mwili mzima, au unaweza ukadekia kwenye biashara au kwenye nyumba yako. Lakini Zaitun Nur peke yake unaweza ukatumia kupaka peke yake, unaweza ukafanya hivyo. Na kwa wale ambao wamechukua kombe tu, ni vizuri kama watakunywa, kwa sababu maji ni safi na hiyo ni Qur'ani. Lakini pia wanaweza wakatumia kupaka hiyo kombe, itafanya kazi. Tumeweka kuchanganya na Zaitun Nur kuiongezea uwezo, lakini maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala yanafanya kazi hata kama yatatumiwa hivyo hivyo. Mtu asije akasema kombe halifanyi kazi mpaka uweke Zaitun Nur. Zaitun Nur ndio inaweza isifanye kazi mpaka utie nini? Kombe. Lakini kufanya kwake kazi ndio kuchipua mambo yako, kustawi mambo yako, kunawiri, ndio kufanya kwa kazi kwa Zaitun Nur ikichanganywa, Shajaratun Nur ikichanganywa pamoja na hilo kombe, itafanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo leo tutaingia sasa katika dua hapa ya kutia nuru na kuomba mafanikio ya mwaka 2023. Kamba tutatoa maelekezo. Kamba hiyo ikishakaushwa kama tulivyofanya mwaka jana, ikishakaushwa unaichoma moto, lile jivu lake sasa ndio utachanganya na dawa ya mafundo 12, lakini pia utaweza kukoga na kudekia. Hiyo kamba na yenyewe ni dawa, jivu lake, kwa sababu ndio ulifunga ukanuiza ukafungua. Kwa hiyo kamba ni dawa.
Ichome lile jivu lake, utakuwa unachanganya, unakoga na yale maji ambayo yatakuwa yana mafundo 12, yana zaitun nur, huo mti unaochipua na kustawi. Huo mti unakogwa siku tatu kwa sababu ni miti mitatu hiyo. Lakini dua hapa zitaendelea kama kawaida. Hizi dua za majumuu zitaendelea kama kawaida. Na ukingoja usikie Radio Iqra unaweza ukapitwa na mambo mengi, kwa sababu Radio Iqra haisikiki vizuri. Radio Iqra haisikiki vizuri. Kwa hiyo ukingoja wewe upate habari kupitia redio, unaweza ukajikuta unapitwa na mambo. Ila kama unataka kusikiliza, sikiliza Afya saa 2 kamili au saa 3 kamili. Saa 2 kamili au saa 3 kamili. Na Afya yenyewe Jumanne hatuko hewani na Jumatatu na Jumanne hatuendi hewani. Ila kwa dharura hiyo Jumatatu na Jumanne huwa tunaenda saa 5 usiku kwa dharura. Lakini zile siku nyingine zote tunasikika Afya, ima saa 2 au saa 3 usiku. Kwa hiyo ukitukosa saa 2 wewe fungua saa 3, ni 96.9 Afya Radio. Usitegemee Iqra, Iqra haisikiki sasa hivi. Tunaelewana eh? Kwa hiyo dua siku ya Ijumaa itaendelea jioni hapa. Kumkum ya Habibi hiyo, dawa za bure zinatolewa. Siku ya Jumamosi jioni dua zitaendelea. Jumapili asubuhi kama ya leo dua zitaendelea. Na tunataraji kupokea ugeni. Kuna shekhe mmoja, shekhe mkubwa sana kutoka Kongo, anaitwa Shekhe Dhakwani. Tutakuwa naye hapa katika masiku kadhaa, ili na yeye aje kutabaruku pamoja na sisi, tuweze kuvuna hayo mageni na mapya atakayotuletea. Shekhe Dhakwani kutoka Kongo atasindikizwa na Shekhe Lubango. Lubango atakuwepo hapa, lakini pia na Saganga atakuwepo. Kwa hiyo tutakuwa nao wote wanamsindikiza Shekhe Dhakwani. Ni shekhe mkubwa, ni shekhe ambaye kasoma Misri. Tutakuwa naye hapa inshallah katika hizi siku zijazo, na huenda Jumapili ijayo, tusemeni inshallah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.